Kwa hiyo bwana mkubwa, sisi tumekata risiti kulingana na jinsi ambavyo imeandikwa. Maneno hayo yakaanza kumsumbua sana Zakayo. Zakayo alifahamu anachokifanya ni uasi. Alikuwa ni haini. Juzi tulisema haini kwa mujibu wa sheria za nchi hanyongwi tu, ananyongwa hadi kufa. Kuna mtu aliwahi kunyongwa Ulaya hakufa. Ndio wakaongeza mtu anyongwe hadi kufanyaje? Kufa. Alienda kanyongwa, baadaye wakaona nakuja. Kwa sababu kumbe kunyonga haiui. Kwa sheria ikawa ni kunyongwa hadi kufa. Traitor. Sasa Zakayo maneno hayo yakaanza kumsumbua usiku. Akilala hasinzii. Tumbo yake iliyonona inaanza kupungua. Mimi ni msaliti, mimi ni gaidi. Nimekosea taifa langu, nimemkosea Mungu wangu wa mbinguni. Na ndiyo maana usisikie kwamba Zakayo alitamani kumuona Yesu ukafikiri ilianza binivu, yani abruptly. No, ilikuwa na mizizi nyuma. Vijana wake wakamwambia, sisi tumebadilika. Ulikuwa unaona kila siku tunaangalia pornography, tunaona saa hizi tunaangalia saki, tunaangalia kanda nzuri. Tunaona jioni tulikuwa tunasoma magazeti ya udaku ya Pimbi, ndo Mirakuwili, Rodirofa na Madenge. Siku hizi hauoni jioni sisi tukisoma resoni kesha la asubuhi. Tulikuwa tunatuona tunatoroka ibada tunaenda kuangalia CAF Champions na tumefanya bleaching nywele. Tunaona siku hizi tumepaka makeup za Kristo, tunaingia kanisani tukiwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo mwenyewe akashuhudia kwa kweli vijana wake ujumbe wa Yohana umewakolea, sio watu ambao wanaweza akawageuza kuyaangalia ya zamani. Mwenyewe akaanza kumtamani kumuona huyo mtu, maana Yohana aliwaambia, mimi ninawaambia habari za yule ambaye ni mkubwa kuliko mimi. Mimi ninawabatiza kwa maji, yule wa nyuma yangu atawabatiza kwa Roho na kwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo habari za Yohana pia zilikuwa ngumu. Yohana naye alitengeneza wanafunzi. Ujumbe wa Yohana ulikuwa ni mgumu mpaka uliishia kumwangamiza. Herode akamkamata akamuweka magereza kwa sababu alimuonya aache kutumia fursa aliyonayo kuchukua mke wa ndugu yake. Ndiposa Zakayo aliposikia Yesu ana ziara ya kupita katikati ya mji wa Yeriko, akasema kwa udi na uvumba, iwe mvua au masika, iwe asubuhi au jioni, tooth nail, tit for tat, by hooks or crooks, leo hakuna mtu atakayeniondoa. Nimetengwa na watu wangu. Nimesikia huyo Yesu amesamehe makahaba. Nimesikia huyo Yesu amefufua waliokufa. Nimesikia Yesu amerejesha wakoma waliotengwa baada ya kuwatakasa wakachangamana na jamii. Nimesikia Yesu ameponya misiba mingi. Mimi hakuna mtu ninayemhitaji saizi katika maisha yangu zaidi ya Yesu. Yesu anapoingia katika mji wa Yeriko, Yesu alikuwa anajua mtafuta njia wa kweli. Hata hapa mnaponitazama, ninajua ni mtu gani yuko kiroho na ni mtu gani anapoteza muda amekuja kusinzia. Unasinzia hata chunusi ya majira hauna, unasinzia nini kama sio mizimu ya mwana Marundi na kusumbua? Yesu alijua, akajua nikikatiza leo katika Yeriko. Na Yeriko ilikuwa ni precious town ambayo waliishi vigogo wa serikali. Ndio mji uliokuwa na lami katika miji michache iliyokuwa na lami yenye quarters mbalimbali za serikali. Watu wazito wanakunywa supu mahala pale. Kuna hoteli nzuri nzuri, madanga makubwa kama kina Mariamu Magdalena walienda kufanya udangaji Yeriko, mji wa kifahari kama Los Angeles Marekani. Sijui Tanzania ni wapi.
Bwana, labda Tanzania ni maganzo. Bwana Yesu asifiwe. Sehemu ya kula maisha ya kuponda anasa. Yesu akakatiza, hakupita pembeni. Yesu mchana wa leo anakatiza hapa kwa mzee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo kila mtu anaweza kumuona. Yesu anatamani ang'ang'aniwe. Zakayo alipoona ni mfupi wa kimo, ni mbilikimu ya Kongo, mbele yake kuna mwanaume amepanda Lijaruo kama Onditi. Nilisoma na Mjaruo mmoja alikuwa linafika hapa inaitwa Ndune. Akiliangalia kiruka alipita ni kama ni bisi na vibrate kwenye oven. Hawezi afike na vibrate tu anarudi. Akasema ninyi hamnijui nikiwa nimedhamiria kumuona Yesu. Ndipo Zakayo anakatiza, na wanasema ilikuwa it was a taboo in a Jewish culture kwa mwanaume kukatiza akikimbia njiani na kupanda juu ya mti. It was considered to be an omen. Ilikuwa inachukuliwa kuwa ni mkosi kwa mwanaume kuonekana akikatiza na kukimbia mtaani na akienda kukwea mti. Zakayo hakujali kwaya ya Saki. Ngojeni niwaambie, Zakayo anapopita mtaani kwa sababu hapendwi, wanazomea hilo. Mtu mwenye pampasi anamrushia. Zakayo wala hajali, moyoni anaimba, nataka nimjue nani? Yesu. Zakayo kigogo wa serikali kukwea mti alijifunza lini? Na nyie ambao mjawahi kuona mkuyu unateleza, inateleza kama imepakwa mafuta. Na alivyo. Mimi siku moja nikiwa Mwanza nilienda kule Kayenze, kuna sehemu inaitwa Igombe. Nilipokuwa naendesha kwenye gari nikaona mamba nyingi zimelala, mamba nyingi zimelala juu ya mawe. Mpaka nikasema huku mbona kuna mamba nyingi, alafu mamba za huku ni nzuri. Kumbe wapi ni watu. Yaani maisha ya ziwani ni matamu bwana. Watu nakuta wamevua, kuna sehemu ya mwalo wa wanawake, mwalo wa wanaume. Nikaza ni mamba gani na nywele, kumbe ni binadamu. Sasa Zakayo kwanza akivaa kanzu inamchora kana kwamba yuko uchi na unajua kanzu inateleza, maana ni tetron nylon, halafu mti anaoupanda unateleza, halafu najua ni uzao wa Haruni, wana zile ndevu zao ambazo zinatunzwa kwa manukato makali, kwa hiyo zinang'ang'ana kwenye mti, anavutana nazo, anakwea mti unaoteleza, lakini anasubiri Yesu, maana atakatiza njia ile. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye mkuyu ni mahala ambapo wacha Mungu wanakaa wakiwa na dhamira ya kumuona Mungu. Ndipo sasa Yesu akaja. Alipofika pale, Zakayo hakuongea kitu. Yesu ndiye aliyemwambia kwamba Zakayo, shuka upesi, kwa maana imenipasa leo kushinda nyumbani mwako. Zakayo, ninajaribu kuimagine hakushuka. Alijirusha, hata akikata pingili za mgongo anaanguka mbele ya daktari wa madaktari, atamponya. Ile furaha ya Myahudi mwenzake kumpenda, maana Wayahudi wote hawampendi na anayempenda ni Bwana, na amesikia amefungua wengi, ameweka watu wengi huru, amewakaribisha waliokataliwa. Anamwambia Zakayo, mimi leo imenipasa kushinda kwako. Zakayo akifikiri nyumba aliyoijenga ni ya ufisadi, hela alizozipata alidhulumu yatima, alidhulumu wajane, hela nyingine alifisadi. Zakayo nyumbani makochi yote anayokalia ya wizi, TV yake inaonyesha pornography, pale sebuleni ameacha shisha, vijana wanavuta. Lakini Yesu anasema, mimi siangalii nyumbani kwako kuna nini, mimi nimeangalia moyo wako ulionitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako kwangu ni wa muhimu kuliko vile vya ufisadi vyote vilivyoko nyumbani kwako. Mimi leo nitashinda nyumbani kwako. Sikiliza, Zakayo akaenda kinyume na mkondo, going against the current.
Bahari ya Atlantic ni maarufu duniani kwa kuwa na samaki wanaita the salmon fish. Hawa the salmon fish ni samaki ambao wana kanuni ya maisha ngumu kuliko viumbe vyote nadhani vya majini. Mto Simiyu ukiungana na mto Kagera ambayo inaanzia kule kwetu Ngara unaitwa mto Ruvubu. Kule kwetu unatoka maji mekundu ndio inakuja mpaka Rusumo. Ule mto ukiufuatilia ndio umetengeneza mto Naili. Naili inakatiza ndani ya ziwa Victoria, na mahala ambapo kuna mkondo wa mto Naili ni mahala pa hatari sana, mpaka mabaharia wanaoendesha meli merikebu wamewekewa hatari. Wanapovuka mto Naili lazima akili yao ifanye kazi maradufu. Hata kama walikuwa wamelala inabidi wazinduke, ni mahala pa hatari. Kwa nini mto Naili una jeuri kuliko ziwa Victoria? Ni mdogo, lakini kwa sababu kina chake ni kirefu na umekatiza ndani ya ziwa Victoria pale Uganda ndipo unaanza kuitwa mto Naili. Kwa hiyo maji ya pale yanaenda kwa kasi. Kwa hiyo kitu ambacho kimejichanganya kikaenda sambamba na mto Naili, huwezi ukakiokota, labda atakiokota binti Farao akioga kule alikomwokota Musa. Maana Naili inapita Ethiopia inashuka mpaka Misri, na ndio uchumi mkubwa wa Misri. Na kwao Misri Naili ni Mungu, Mungu Mo. Unaposikia Waarabu wanaanza na Mo Mo Mo, maana yake ni Mungu. Na hata Musa ilitokana na neno Moshe, Mungu wa maji. Usifikiri kwamba kuitwa Musa ni mtakatifu. Unajua kuna watu ukisikia jina liliitwa na Mwisraeli ni zuri. Yakobo maana yake ni kibaka. Kwa hiyo ukiitwa Yakobo usifikiri ni jina. Raheli maana yake ni kondoo jike. Musa ni Mungu wa maji, Moshe Mungu wa maji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mto Naili unaheshimiwa sana Misri. Uchumi wao mkubwa ni juu ya mto Naili. Kwa hiyo ndani ya bahari ya Hindi ya Atlantic kuna current ambayo the salmon fish wao huwa wana tabia ya kusafiri humo ndani ya bahari, wanaziara na wanasubiria, wanakuwa na msimu wao. Unajua viumbe vya asili Mungu amevipa fahamu. Ni kama nyumbu, unaweza kukuta hali ya hewa inawafeva kukaa Masai Mara, wanaenda kule Kenya. Wakitabiri kwamba sasa Serengeti ndio inatufaa, wanashuka wanarudi Serengeti. Kwa hiyo mle ndani ya maji wanasafiri. Kwa hiyo wanaposafiri wanasubiria kama mwezi wa 6 ambapo wajawazito wamejifungua, watoto wamefunga shule, Sumbantale anapiga kengele, Salmon fish wote wanakusanyika na anawatangazia tunasafiri, tunaenda mahala fulani. Wanapokuwa wanasafiri wanaenda sambamba na mkondo. Kwa hiyo wanaweza wakawa wako hapa Shinyanga, ziara inaanza, wanaenda mpaka Durban, South Africa ndani ya maji. Kwa hiyo wakisafiri safari ni rahisi, ni huyo mara moja wako South Africa. Sasa wakikaa kule mkono unapoishia, wana tabia ya kurudi nyumbani. Wakiwa kule hawazaliani. They are very genius. Genius man nation, where are you? Bwana Yesu asifiwe. Kuna genius wengine wanakaa baharini, sio wewe tu unayekaa nchi kavu. Sasa wakiwa kule, muda wao wa kurudi nyumbani ukifika, viongozi wao Sumbantale kulingana na koo zao watawaambia kwamba muda umefika, sisi we are the royal citizens, very patriotic, time has come, tunarudi nyumbani, hatuzaliani ugenini. Kwa kipindi wanarudi nyumbani, safari inakuwa ngumu, maana wanaenda kinyume na nini? Na mkondo. Ndio saa ngumu. Wanaougua UTI, wenye hepatitis B, homa ya ini, wagonjwa wa ukimwi, hata daktari wa kuwapa dozi njiani hayupo. Wenye malaria walioumwa na mbu wa baharini, ni ngumu kukabili ile kasi, maana magogo yanakuja, mawe mbalimbali. Kwa hiyo naambiwa wanaweza wakatoka hata 7,000, lakini nyumbani wakafika hata 7 tu. Mule njiani safari yao ni ngumu.
Wengine watakamatwa na wavuvi, wanasema salmon fish ni samaki anayeliwa na watu mashuhuri, wabunge, meneja wa NBC, meneja wa CRDB, mtu anayekaa kwenye kinanda yeye anaweza kaokota okota supu pale baada ya watu kula. Wachungaji kwenye makambi wanaweza wakala the salmon fish, maheja akiwa ameenda labda, yani analiwa na watu ambao very executive. Bwana Yesu asifiwe, sio mburuwai. Kwa hiyo mtu mwenye salmon fish sokoni anatamba, ni tajiri, ana diamond ya maadui. Kwa hiyo salmon fish watakufa njiani wengi. Wale waliofika nyumbani saba wanaitwa masalio, the remnants, ni mashujaa, the expendables, the heroes. Wamerejea, wanajipongeza na wanakubaliana, wazazi wetu, watoto wetu, wifi, shemeji, wajomba, kina mami wamefariki. Sasa sisi tuliosalia ndio wa kuweza kuanzisha nini? Taifa upya. Kwa hiyo watafanya kazi ya kufanya restoration, wana restore ukoo wao, taifa lao lililoangamia kupitia wale wachache ambao wamenusurika. Zakayo alifanya zoezi la the salmon fish, alienda kinyume na mkondo. Watu wote waliofanikiwa hapa duniani ni wale walioenda kinyume na mkondo, walioambiwa wasinzie masaa 8, yeye akasinzia masaa 4. Walioambiwa kwamba ukimaliza chuo subiria utaajiriwa, yeye akaamua kuanzisha kuchoma mahindi stendi, akaachana na mahindi, akakata matunda, matunda akaachana nayo. Leo ana shopping mall anauza hapa. Watu walioenda kinyume na mkondo ndio waliofanikiwa hapa duniani. Mchana wa leo ninahitaji wanaume na wanawake watakaoenda kinyume na dhamira zao katika kukabili wito wa ibada ya leo tulionao. Total surrender ni kujiondoa mahala pako na kuona kwamba wewe huwezi lolote, wewe ni fukara wa wewe mwenyewe, wewe haujimiliki. Niliwaambia hakuna mtu anayejimiliki, nikasema hata uhai haumiliki. Sheria ya uhai inasema no one owns life, even you ambaye uhai umo ndani yako, umiliki uhai. Ndio maana tukikukamata unataka kujiua, utatueleza vizuri kwa nini unataka kujiua. Tunamhitaji huyu Mungu aliyetuumba. Zakayo alipoona Mungu amekuja nyumbani kwake, alifanya maazimio makubwa ambayo ningetamani tuyafanye mchana wa leo. Moja, akadeclare akasema, kama kuna TV leo anaongelea TBC na ameandaa watu wanamfuatilia, anasema mimi Zakayo mtoza ushuru, kuanzia leo kuendelea ninatoa mali zote nilizonazo, nusu ya mali zote. Kama nina magari 500, magari yote 250 ninawapa maskini. Hivyo viongozi wanaofanya allocation ya kuidentify nani maskini, nani anahitaji msaada, watakuja kwenu huko. Nusu ya utajiri wangu wote ninawapatia maskini. Lakini akaenda mbele akasema, ikiwa kuna mtu nimemdhulumu mimi Zakayo. Zakayo alikuwa ni mwizi mzuri, alidhulumu lakini hakula, alikuwa akitunza. Akasema ikiwa hapa Shinyanga, hapa manispaa, kuna mtu nimemdhulumu, huko Rubaga, Mwasere, huko Ndembezi, popote pale mimi nimemdhulumu, ninamrudishia mara 4 kwa riba. Bwana Yesu asifiwe. Ninamrudishia mara 4 ya kile nilichomdhulumu. Sasa kwa mfano, kama amesema ana magari 150 ametoa kwa ajili ya maskini, ina maana yamebakia 50. Halafu mara 4 akachukua 40 mingine Akawapatia leo wadhulumu. Alafu yamebakia mangapi? 10. Kwenda hata hayo alisema Yesu, kwa kuwa umekubali kuingia nyumbani mwangu, hata hayo chukua, yatosha mimi Zakayo kubaki na wewe. Heshima ulionipatia ni kubwa, umenipa kumbato takatifu, umenipa busu la kufiri kwamba I belong. Tena wewe uliye Mungu, nilifukuzwa hekaluni, nilinyanyaswa katika masinagogi, sikuwa na sehemu katika watu wangu, maana nalikuwa msaliti, lakini wewe Yesu umenipokea. Na ndiyo maana Yesu akasema sisi Waadventista wa Sabato tumefananishwa na yule mtoto wa kwanza aliyetumwa na bwana wake kwamba aende kazini, lakini hakwenda. Zakayo hakuishia kutubu, alifanya toba iliyoambatana na matengenezo. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niwasomee mahala hapa. Hotuba iliyo hai ya kweli ambayo haileti matengenezo. Anasema hakuna hotuba iliyo ya kweli ambayo haileti matengenezo. Haki ya Kristo si vazi la kufunika dhambi isiyoungamwa na isiyoachwa. Zakayo baada ya kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wake, alichukua hatua nyingine ya kuelekea kurejesha kile alichokiiba kutoka kwa watu na kupatana nao. Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Zakayo alitafuta utakatifu moyoni ambao ili amuone Mungu lazima awe nao, na akamwamini mwana wa Mungu, lakini hakuwa salama. Ilibidi tena bidii ya pili atafute kwa bidii kuwa na amani na wakina nani? Na watu, kwa maana ya kwamba Mungu amemsamehe ndio, lakini mtaani hakubariki, aliwaibia. Hata wakisema Yesu alimsamehe, hawa na wadai, lazima arudishe vile alivyowaibia. Mchana wa leo nina wito. Wito wa kwanza ni wa kundi la Waadventista wa Sabato wanaomwogopa Mungu na kumheshimu, ambao mioyo yao imetahiriwa na kuondolewa magovi ya uchoyo na ufisadi. Hawa kutoka moyoni wanajua kabisa kabisa kwamba mimi ninatoa zaka na sadaka kwa mpango wa kanisa. Nikitoa 10% ya zaka, ninatoa na 10% ya sadaka. Hao watatembea, watakuwa na sehemu yao. Wao watasimama huku nyuma yangu wakiimba, nitakwenda kwa kujihusisha. Na unajijua kabisa kwamba mimi kabisa kutoka moyoni Roho wa Mungu ananishuhudia kwa kadiri ninavyopata kwa mshahara wangu, kwa biashara zangu za ngengeni, za dukani, za mtaani na zozote zile ambazo ni halali. Mimi nikipata namtolea Bwana zaka na sadaka, simuibii, na najua wapo mtatembea, mtakuja huku mbele. Wito wa kwanza. Wito wa pili ni wale ambao wanatoa zaka tu lakini sadaka hawatoi. Hii wiki ni ya mishahara. Serikali imebonyeza button jana ya mshahara. Hakuna mtu ambaye anapokea mshahara hajapokea. Hata kama unakatwa na loan board, unakatwa na NSSF na chama cha Wanyantuzu Bariadi, hotel ya mbali, lakini umepokea mshahara. Ila unajua kwamba mimi ninapopokea mshahara, mimi sijihusishi, simtambui Yesu. Natambua tu ulinzi wa Mungu wa mti wa katazo, lakini baraka zake sizitaki. Huwa ninaleta zaka. Ninyi mtakuwa mkono wangu wa kushoto mnaoleta zaka tu. Kundi la pili, la tatu, asante dokta, ni wale wanaotoa lakini hawaelewi kama wanatoa. Yaani wao wanatoa si kwa maelekezo, sio ya mwenyekiti wa kitongoji, sio maelekezo ya shemasi, sio maelekezo ya mkuu wa sungusungu, sio maelekezo wala ya mkuu wa bodaboda. Yaani wanatoa tu lakini hawaelewi kwanza kwa nini wanafanya hivyo, hata wao wanajishangaa. Wanatoa toa, wanabidia kutoa toa, lakini si kwa maelekezo ya mtu yoyote yule.
Mkono wangu wa kuume unatoa, lakini wala hujui unatoa kwa maelekezo ya nani. Si kwa maelekezo ya maandiko matakatifu, si ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, si kwa lolote. Wewe nawe utakuja. Kundi la nne ni kundi la watu wenye mfano wa Zakayo, ambao wanasema kwa kweli, kwa mujibu wa Injili ya leo, wokovu ninauona umefika nyumbani mwangu. Kwa hiyo mimi ninajitoa kwa Yesu. Kwanza nimemwibia Mungu kwa muda mrefu na ninanuia kutoka moyoni. Dhambi ya zaka haitubu kwa maneno tu kwamba Mungu anisamehe. Unatubu kwa kuanza kurudisha zile ulizoiba kama alivyofanya Zakayo. Kama haunazo leo zote, unaweka dhamiri kutokea moyoni kwamba nitaanza kuleta taratibu taratibu. Hata kama ukifa ukakata moto hujamaliza, Mungu atakuhesabia haki, maana atakuona ulikuwa na nia ya kufanya kile ambacho ulikikiuka mwanzoni. Kwa hiyo unasema kwamba mimi kabisa nimemwibia Mungu muda mrefu na ninajua nimekula sehemu nyingi ya mishahara, nimesomeshea watoto. Niliwaambia jana, watoto ukiwasomeshea zaka, wale ni Mungu. Zaka anapewa Mungu. Kama kuna mwanao yuko anasomea Lugalo Dar es Salaam au kule Iringa, huyo ni Mungu na Mungu Iringa. Anasomea Sapsi, una Mungu Sapsi. Una Mungu anasomea Rugambwa, anasomea Kahororo, Ihungo, Kishoju, anasomea Msomateki, anasomea Moshiteki, una Mungu awe ni Mungu. Lakini nikasema hela ya zaka na sadaka, wewe dingi unapoitenga na wanao mkainunulia chakula, mikate, ninyi ni vampire, vampire zimezunguka meza. Maana zaka kazi yake ni kuokoa roho za watu. Kwa hiyo mkiona mnakunywa chai, mnakunywa juisi nzito ya zaka, mnakunywa damu za watu wanaofia dhambini. Maana kazi ya zaka ni kwenda kuokoa watu. Mkila ile mikate, ninyi mnakula roho za watu. You are so cannibals seated around the table eating the human flesh. Ninyi nanyi mtakuwa na sehemu yenu ya kutembea kuja hapa mbele. Mnasema nimeiba za kutosha, nataka ninuie kuanza kuwa mwaminifu, na zile ambazo nimempora Mungu kwa kudhamiria nikiwa na akili timamu bila kushurutishwa na mtu yoyote isipokuwa Ibilisi na majeshi yake. Kuanzia leo, Mungu nipatie nguvu za kushinda hiyo dhambi, nitakuwa mzalendo. Ngojeni niwaambie watu wa Mungu, kama una kitu ambacho Mungu hawezi akawa na sehemu na hicho, ni heri umwambie akichukue. Niliwaambia juzi, kama unaona kazi yako unapata mshahara, Mungu hapati zaka na sadaka, omba Mungu ufukuzwe. Ni heri uingie mbinguni au na kazi kuliko kuingia jehanamu wewe ni afisa. Yesu alisema ni heri uingie mbinguni ukiwa na chongo au kilema kuliko uingie jehanamu na viungo vyote. Mke anayekukosesha kuwa mwaminifu, mwambie Mungu amloge au uhai afe. Ni heri uingie mbinguni kwa mgane kuliko kuingia jehanamu na mwanamke ambaye anakukosesha ibada ya kweli wewe na Mungu wako. Matoleo ndio ibada ngumu iliyosalia kwa Adventista wa Sabato. Mengine tumejitahidi, lakini matoleo tumeshindwa. Katika huo wito kila mtu anajua yuko wapi. Wanaorudisha zaka na sadaka hapa kwa uaminifu wanajua. Wale wanaotoa zaka na wote nitawaombea. Operation yangu ina suspend dhambi kwa mujibu wa neno la Mungu. Kila mtu ana nafasi ya kupona. Hakuna neutral ground. Hakuna anayesalimika. Malaika ambao hawakuwa upande wa shetani au wa Mungu, Mungu alipoadhibu wale wa Ibilisi na wale ambao walikuwa kwenye neutral ground, alifagia wote, funza zikafagiliwa kutoka katika maskani ya mbinguni. Mchana wa leo hawa wanaokuja kwa mfano wa Zakayo ndio miongoni mwao ambao wamejitoa kwa ubatizo.
Wanasema nimetenda dhambi, nimekula vitakatifu vya Bwana, ndio maana siponi vidonda vya tumbo. Minyoo inakimbia ni kama paka humo ndani ya tumbo, kwa sababu na minyoo inachanganywa kuipa vitakatifu, haitaki kuvila, itakuuma, itakuuma mpaka utapata wakati mgumu. Wanasema kwamba mimi ninatafuta amani na Mungu na wanadamu, na eneo moja miongoni mwa hayo linanihusu. Basi wewe utatembea katika wito huo.